Hapo, si ndio? Bas. Watu wa Gatundu North, chamgei. Chamgei biikab Gatundu North. Bwana Yesu asifiwe. Si mnisalamie jameni, Bwana Yesu asifiwe. Na mnaenda kanisani? Kabisa. Bas, mimi nitafurahi, nimefurahi sana. Nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko ya rafiki yangu mbunge wenu. Na nimekuja kwa sababu huyu mbunge alikuwa rafiki yangu kuanzia akiwa MCA. Si ndio? Na amenialika mara mingi na nimekosa nafasi. Lakini leo nilisema hata kama nitafika jioni, nitafika area, si ndio? Na leo niko Gatundu North, si ndio? Unajua huyu mtu? Umewahi kuona huyu mtu? Umewahi kuona huyu mtu? Wapi? TikTok? Kwa TV? Instagram? Kila mahali. Tunasikia Karori amesema ati mimi ni mkali. Mimi ni mkali kweli? Mimi ni mtu mkali. Nikiwa area kwanza mambo iko sawa. Sawa sawa. Na mimi nataka niseme tumekuja hapa kuzindua soko yenu hapa. Na unajua huyu Kororia anawadanganya. Anasema ati amenileta kwa sababu ndio tuombe hii, tuombe ile. Huyu Kororia ni rafiki ya rais. Mliona last week Sunday. Oh my, rais akitoa milioni 100. Lakini alitoa kwa sababu ya huyu mtu anaitwa Kororia. So, mimi na huyu asiwa enjoy, yeye ni mwenyewe. Na nataka nikupongeze Kororia. Unajua huyu Kororia wakati alifika bunge, nilimpatia mambo matatu. Niliambia Kororia, ya kwanza, umake sure bursary unapeana kwa ground. Nikamwambia ya pili, maneno ya shule usifanye kwa ofisi, enda kwa kila shule uangalie matatizo ya shule. Nikamwambia ya tatu, usiongee Kiingereza mingi huko bunge na ufanye kazi mashinani. Unapanga Nairobi na unapanga mashinani. Si ni kweli? Na ndio unaona leo amekuja amezindua soko mbili. Na alikuwa amezindua soko ingine. Na najua hii barabara nawaambia ati imekwama na contractor pale. Tulikuwa na yeye last week. Ashawekewa pesa. Chini ya wiki 3, contractor atakuwa amerudi kuweka barabara. So, huyu jamaa wenu, acha niwaambie watu wa Gatundu North. Mimi, Sudi, si mnajua mimi? Mimi nimechaguliwa mara ngapi? Nilichaguliwa mara ya kwanza nikiwa na miaka 30. Nikachaguliwa mara ya pili. Nikachaguliwa mara ya tatu. Na si ati nilichaguliwa kwa sababu mimi ni mrembo, kwa sababu mimi ni mrefu, kwa sababu niko na nini. Nilichaguliwa kwa sababu ya mipango ya kazi. Hata tukikuja hapa Gatundu North, tuwaambie tu maneno mingi, tuongee Kiingereza mingi, alafu tutoke hapa kama tumecheka, mtakuwa mbaki aje, si ni vile vile. Lakini tukikuja Gatundu North kama leo, tuzindue barabara. Wamama soko wametungoja kuanzia asubuhi na nyinyi wananchi. At least tuwawache ka kitu hivi yenye tumetafuta Nairobi tulete mashinani. Ama ni aje? Ndio mkiwa, unajua nimeenda kwa hoteli ingine hapo. Nimekula chapati fresh, mandazi fresh, chai hapo. Kwanza nimeelewa hapa chakula ni fresh. Na nimejua bei ya chakula. Nimejua bei ya chakula. Kumbe nyinyi mko mbele bwana. Sisi tunahangaika huko, nyinyi mnakula chakula sijui shilingi 30 na umeshiba. Inamaanisha nyinyi ni wakulima wa original, eh? Mimi nataka niwaambie watu wa Gatundu North, serikali hii ya UDA, mtu asiwadanganye, wacha niwaambie, mupende msipende, hii serikali watu walichagua ni watu wa mlima. Hii serikali watu walichagua ni watu wa Gatundu North. Na msidanganywe na mtu mupige kelele saa hii. Ile kura mliweka kwa William Ruto, hii ndio wakati ya kuvuna. Hii soko ijengwe, barabara ijengwe, hospitali ijengwe, colleges ijengwe, tukutane 2027. Alafu sasa mfanye, mseme, alifanya hii, alisema, alifanya hii, alifanya hii. Kama hakufanya sasa mseme, hakufanya hii, hakufanya hii. Sasa muongee hapo. Lakini saa hii mtu anakudanganya ati upinge serikali yenye wewe ulichagua, ulipanga laini saa 12. Mimi nataka niwaombe watu wa Gatundu North. Huyu Kororia na mimi na wengine, tutafanya kazi Kenya hii, tutafanya kazi penye inawezekana. Ikifika 2027, tulete report form wapi? Kwa kiwanja. Alafu tuseme sasa, huyu alifanya, huyu hakufanya. Ule alifanya, hakufanya, ama namna gani? Mimi niwaulize, hata mkinipenda, mtanipeleka kwenu? Si kitu utapeleka ni maendeleo?
So mimi nilikuwa naambia wale venye nimetoka pale kwa soko, wewe ukosana na bibi yako utakuwa umekosanisha hii soko mzima. Tulikosana na bibi yangu na tumezaa watoto 10, watoto watalala njaa kwa sababu ati tumekosana na mama. So nyinyi mjipange bwana. William akikuja hapa karibishe yeye. Hii serikali ni yenu, mwambie sasa bosi, umejenga soko, umejenga hii barabara. Sasa tunataka college, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. 2027 scorecard ndio itaongea. Si ni kweli? Ama ni uongo? Sio ni ukweli? So mtu asikudanganya ati tupingane hapa, tufanye nini? Huyu Kororia alichaguliwa na independent. Si ni kweli? Tulikuwa na candidate wa UDA hapa. Lakini kakatujenga, kakatujenga, kakatujenga mpaka kakachaguliwa. Lakini vile alichaguliwa tu pap, alikuwa kwa serikali ndani. Mpaka hata anashinda wale wa UDA. So unaona hapo na hesabu ya tatu. Unajua history ya Gatundu North, nimekuwa na mjumbe 2013, tulichaguliwa naye mara ya kwanza. Mkafukuza yeye 2017. Tukakuja tukachaguliwa na mwingine 2022, mkafukuza yeye. Mkaleta nani? Mimi nataka niwaombe. Kabla uchague MCA, kabla uchague mjumbe, kabla uchague governor, usiangalie urembo, usiangalie urefu, usiangalie nini, angalia kwanza roho yake kama ni safi. Sawa sawa. Huyu mjumbe wenu naweza kuhakikishia roho yake ni safi.
Kabisa.
Huyu. Roho yake, anzia roho. Unajua, acha niambie nyinyi. Unaweza toa engine ya Probox uweke kwa V8. Unaweza toa engine ya hiyo Dosa uweke kwa Mercedes.
Hakuna.
Unaweza badilisha tabia ya mtu kama ni mkora, kama ni nini, kama ni nini nini, lakini huwezi badilisha roho ya mtu. Tunakubaliana? So huyu kwanza mimi naombea second term. Mchague huyu second term huyu. Eh? Unaona mimi saa hii, si ni term yangu ya tatu. Leo nimefanya kazi Kapseret. Kuja huko utembee. Na Kapseret unajua mnafikiria ni mashambani, ni town. Kama unajua Langas. Na watu wananipigia kura 100% watu wa hapa wenye tuko naye huko. Nasikia kwa sababu ya kazi. Hawanichagui kwa sababu ati Sudi wanawekanga. Hata siku moja mzee rafiki yangu Raila alikuja. Akajaribu kusema haya, chagua huyu, chagua huyu. Wale watu wa kwake wakamwambia, lakini ya mjumbe wachana huyu jamaa. Kwa sababu ya nini? Kufanya kazi. Na ndio mimi nataka niwaombe. Leo mimi nikitangaza gavana kule Uasin Gishu, uliza uambiwe. Nikitangaza gavana pale asubuhi na mapema, kwa sababu wanajua mimi mtu ya kufanya kazi. Na nikamwambia huyu Kororia, usidanganywe na mtu, fanyia wananchi wa Gatundu North kazi.
Kazi.
Sawa sawa. Wangapi wanaunga wanasema tufanye kazi kwanza?
Weka.
Siasa baadaye. Wamama soko mmefurahi? Sasa wewe Kororia uliniambia ati nikikuja hapa sijui lazima niwache sijui nini sijui nini. Sasa wewe unaniweka kwa mtego. Unajua huyu sasa anataka kunifananisha na boss. Mimi ni mdogo. Eh? Hiyo ndio jina Kororia. Kutoa. Unaona vile ametoka kwa kiti. Ni mkora sana. Sasa anataka kunikona. Otherwise mimi nimefurahi sana. Mtanikaribisha hapa tena. Tukuje tufanye harambee ya wamama ya empowerment na vijana na wazee. Tutaungana na Kenya ingine tufanye kazi pamoja. Na mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye. Sisi kama Wakenya wale kutoka Rift Valley, kuna kitu ndani waambie leo open na msikie. Na mnisikize. Ukisikia mtu anasema mtu ya mlima ati twende kwa kando huko tukua watu wa mlima, unajidanganya. Kama kuna Mkenya hako Kenya hii kuanzia Lodwar kwenda Mombasa kwenda kona zote, ni watu ya mlima hii wenye wanafanya biashara. Ukikuja Eldoret hawa ndio wanaongoza. Ukienda Kisumu hawa ndio wanaongoza. Ukienda Bungoma hawa ndio wanaongoza. Alafu mtu ya kona nyingine hapa anawadanganya ati tujiweke kando. Hapana. Kwanza nyinyi hamuna constituency na hamuna mahali inaitwa mlima. Nyinyi ni Wakenya kamili. Tunakubaliana? Kwa sababu mkikuja kwetu wenye wanaongoza kwa biashara ni watu ya mlima. Wenye wanatufunza biashara ni watu wa mlima. Ukienda Coast ni hawa. Ukienda Nairobi hawa. Ukienda Lamu ni wenyewe. Sasa mtu mwingine wa kona nyingine hapo anawaambia, hii mlima usiguse mlima. Hii mlima tutagusa kwa kikazi. Hii mlima tutaleta maendeleo, tutagusa kwa kikazi. Na tutakuja hapa mlima kwa katiba. Mtu asiwadanganya ati unajua, acha niambie nyinyi.
Wewe unaweza fanya kazi na mtu anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwenye anakuambia sijui wewe bibi yako alifanya nini, sijui mtoto alimwaga maji, sijui aligonga nini, sijui. Badala apange aseme tujenge barabara, tufanye nini? Kazi yake tu ni fitina kuanzia asubuhi. Na kutaka kusema, unajua mimi ni mjumbe term tatu. Kuja kwangu. Kuja uone makanisa. Kuja uone shule. Kuja uone, tembea usisikie maneno ya kuongelea hapa. Sasa unaona mimi nakuanga mkali sana mambo ya ukabila. Tuwache kitu inaitwa ukabila. Tupendane na tufanye kazi. Unajua nilikuwa nauliza mtu, tuambiane tu ukweli wewe Mama Singo. Sema tu ukweli. Hii watu ya mlima wanaongoza kwa kila kitu. Mnaongoza kwa biashara, mnaongoza kwa ukora, mnaongoza kwa nini? Hata sisi tukaambia hata Wakale, hata nyinyi mko wakora, hata tuko na wakora wajanja Wakale. Hata tukienda hii Nairobi mnajifanya ati Wakikuyu tuko wengi. Sisi wote labda mtu mwenye hana mtoto Mkikuyu labda hapo na kasoro. Nyinyi mnaongoza kwa kila kitu. Na mwache kujifanya ati watu wote ni Wakikuyu. Hata kuna mtoto wetu hapa, kuna watoto wetu wa area hii. Kuna watoto wa area hii. So msijifanya hapa sisi watu wa mlima. Semeni sisi watu wa Kenya, lakini tuko specialized kwa biashara. Si ndio? Ya, ili tufanye kazi kwa sababu tukidanganyana tuseme ati sisi watu wa mlima, sisi watu ya Rift Valley, sijui watu wa wapi, tunasaidiana nini? Wacha mimi nikuja hapa tufanye kazi. Mnilete tena hapa siku nyingine nitafute marafiki tufanye kazi. Nichukue Korori akuje huko kwangu tufanye kazi. Hiyo ndio kitu ya maana. Si ndio jameni? Tumekubaliana. Wangapi wanasema tufanye kazi kwanza? Basi. Wangapi wanasema leo tukienda jioni tutapata rais, tumwambie arudi hapa? Wangapi wanasema arudi hapa? Nyinyi wote. Na tumlete hapa. Basi. Alafu kuna watu wanatutisha ati oh, ati unajua msikuje mlima. Msiguse mlima. Mlima imeguswa na itaguswa na itajengwa na itaendelea maendeleo kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Mimi nimefurahi. Sasa wewe Kororia umelewa kwa mtego.
Murkomen.
Sasa si tutalonji hiyo alafu si twende. Muda eh?
Lunch.
Umepika?
Lunch.
Wewe unajua kupika? Si Mama Singo ndiye akasema.